By saying you are taking us to Singapore, it is a declaration you are not able to govern a country as big as Kenya, which is 800 times bigger than Singapore. You are telling us wewe ni mtu wa kuwa gavana, wewe ni mtu wa kuwa MP ama kukuwa MCA wa Sugoi yake.
Senator wa Kiambu tunasema ati Singapore inataka isimamishwe. Lakini kweli kusoma inaweza saidia na inaweza kataa kusaidia. Unaweza kuwa ulisoma hiyo yote, babako amejikaza kukusomesha, lakini unaweza kuwa na akili empty kama hii yako senator. So majani chai, mahindi, kahawa inaingilia wapi na maneno ya Singapore? Inaingilia wapi? Wewe unajua kahawa na majani chai penye ilikuwa na penye imefika na penye inaelekea. Tuache hiyo. Wewe ni mjinga kiasi gani wewe senator wa Kiambu? Umedharau hao wananchi wa Kiambu kiasi gani mpaka unaambiwa msimamishe safari ya Singapore? So usimamishe maneno ya manyumba.
Salale, mambo yazidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Oscar Sudi kuweza kumtukana Karungo. Kabla tujaendelea, kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Oscar Sudi aweza kusikika akimtukana na kumwambia Karungo aweze kutulia, aache kashishi mingi kuwa mambo ya ashughulike na mambo ya kujenga kaunti yake na kuacha kushinda vitu ambazo hazimuhusu. Anauliza kuwa Singapore na Kiambu inahusiana aje na mambo ya kahawa. Ashughulike na mambo ambayo ya kusaidia, si mambo ambazo hazimsaidii, aweze kusaidia kaunti yake. Asikika akimwonya Karungo na kumwambia ashughulike na yanayomhusu, aachane na mambo yasiyomhusu na ashughulike na chama yake. Wacha tumsikize Oscar Sudi.
Senator wa Kiambu tunasema ati Singapore inataka isimamishwe. Lakini kweli kusoma inaweza saidia na inaweza kataa kusaidia. Unaweza kuwa ulisoma hiyo yote, babako amejikaza kukusomesha, lakini unaweza kuwa na akili empty kama hii yako senator. So majani chai, mahindi, kahawa inaingilia wapi na maneno ya Singapore? Inaingilia wapi? Wewe unajua kahawa na majani chai penye ilikuwa na penye imefika na penye inaelekea. Tuache hiyo. Wewe ni mjinga kiasi gani wewe senator wa Kiambu? Umedharau hao wananchi wa Kiambu kiasi gani mpaka unaambiwa msimamishe safari ya Singapore? So usimamishe maneno ya manyumba, usimamishe mambo ya masoko, usimamishe mambo ya mabarabara, usimamishe mambo ya nyota, usimamishe hii kazi yote inafanyika kwa sababu ya ujinga yako na kutaka kuinfluence watu kwa sababu ya DCP. Wewe ni mjinga wa kuzaliwa na wewe ni mjinga wa mwisho. Na watu wa Kiambu, tafadhali, kuna mambo mengine hata haifai umwambiwe. Huyu ni mtu anataka asafirishwe asubuhi na mapema, adui ya maendeleo. You are a fool. Wewe ni mtu bloody fucking sana.
Hapa Kenya sasa tuko na njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya kwenda Canaan na tunaongozwa na Mheshimiwa Oburu Oginga. Njia ya pili ni njia ya kwenda Singapore, inaongozwa na Rais William Ruto. Njia ya tatu ni njia ya kurudi Misri, inaongozwa na yule jamaa Wamunyoro. Sasa nyinyi watu wa Busia, wacha niwaulize swali. Kati ya njia ya Singapore na njia ya Wamunyoro, ni njia gani mtachagua? Bado hajasikia, ningependa mseme kwa nguvu. Kati ya Singapore na Wamunyoro ni njia gani mnachagua? Kati ya Singapore na Wamunyoro ni njia gani mnachagua? Na mimi nimefurahi kwamba mmempa kiongozi wetu Oburu Oginga mamlaka na nguvu ya kuzungumza na wale watu ambao wangependa kwenda na sisi hiyo safari.
Barabara isikwame hapo. Nataka isukumwe mahali pale ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza? Alafu so unajua hata saa zingine ukiona saa zingine namwambia ule mwingine, ule mtu ya kwenda huko, ule mtu ya Tseikuru ya 40 years, si alikuwa naibu ya rais ya Mheshimiwa Kibaki? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, kama huyo mtu Angemuuliza tu Rais Kibaki, tafadhali barabara ya kwenda kwangu ya vumbi. Si Kibaki angemjengea? Kwani Kibaki alikuwa mtu mbaya? Si alikuwa mtu muungwana? Lakini unajua akili ni shida. Problem kubwa. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mjipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Yaani sasa niwaulize nyinyi watu wa Nyeri, kweli mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Mimi nimetembea hapa nikiwa deputy wa Uhuru Kenyatta. Mashule tumejenga pamoja. Makanisa tumejenga pamoja. Miradi tumefanya pamoja. Ati alafu ati mtu akuje hapo aseme oh, Kasongo one term must go, ati ndio urafiki yetu iharibike. Hiyo ni kuota ndoto.
Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya, anasalimu hao, Jothurwa undie, Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo ulizeni sisi. Alikuwa hapa, niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio wamepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, si nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he came to here for 9 years. By the time he left, we are all crying. So that tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi, mtaniambia. Mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha.